Nyumbani kwangu.
Una wasiwasi gani?
Okay, tuachane na hayo. Yule swala ambaye nilikuwa nikimwinda kwa muda mrefu leo yuko mikononi mwangu. So nahitaji kumla taratibu huku nikisikilizia utamu wake. Hivyo ndio ilivyokuwa.
Wewe mbona mkanyaga?
Sasa nini blaza bwana?
Kaa vizuri hapa, sio kwenu.
Bahati mbaya blaza.
Ah, bahati mbaya nini?
Bahati mbaya.
Ah, sio bahati mbaya, mambo gani unaleta?
Tulia blaza, kwani nini blaza?
Unaleta mambo unasikia?
Blaza.
Unasikia?
Blaza kwani vipi?
Nitakupa makofi wajua mtoto.
Oh blaza nisamehe basi.
Usete sahau wajua.
Poa blaza.
Umesikia?
Sawa blaza, nimekuelewa blaza.
Wewe, hebu tulieni huko.
Blaza.
Basi afande.
Tulieni huko huko.
Sasa afande baba ananionea kila siku bwana afande.
Analeta dharau mtoto huyu. Uka kaja kuchukua vitu vya babake huko anakuja huko anakuja kuzingua zingua watu.
Anatuonea afande.
Sisi tuna makesi makubwa bwana.
Afande.
Kila mtu kaja na kesi yake huko.
Sawa.
Nitakutumbukiza kwenye kishimo hiki.
Ah, wewe una babu.
Unasemaje?
Wewe una babu.
Nitakutumbukiza kwenye kishimo.
Una babu.
Nitakubeba mimi, unasikia?
Wewe tulia. Ngoja.
Oya.
Sawa.
Ngoja.
Wewe vipi? Hatujui mimi kesi yangu itamalizika lini. Acha mambo ya kizembe bwana.
Hebu kimya huko tena kwa leo na nyampara nyinyi.
Ah, afande njoo bwana, anaonea sana huyo kamanda.
Nampa makofi sasa hivi.
Ah, kimya.
Hamna kitu.
Yaani hivyo unavyozungumza wewe, yani kwa akili ya kawaida kawaida, yani mtu yoyote akipita hapa yani anajua wewe una matatizo. Hata chizi akipita hapa kulia kwako yani anamaanisha wewe una matatizo. Huo utoto binti unaeleta bwana. Hebu niambie bwana, nini kilichokuliza binti wewe? Eh?
Mwenyekiti, kuidhulumu nafsi iliyotulia katika mapenzi ni sawa na kuandaa msiba aliyekuwa mgonjwa uko hai. Unajua nampenda sana Tobi, na hata huko aliko anateseka kwa ajili yangu. Kitendo anachokifanya mama kitanifanya nimchukie maisha yangu yote.
We. Mama huyu, mama Chiku huyu.
Nyo. We mtoto, huyo Tobi amekuwa baba yako, amekuwa mama yako. Hivi ungejua nilivyokulea kwa shida na tabu wakati babako akiwa hayupo amefariki. Alafu unajifanya wewe Tobi Tobi.
Unakosea bwana mama Chiku hapo bwana, hapo unakosea bwana. Yaani kwanza lazima ujue unayepigana naye vita nani? Vita hii unayepigana naye kwanza bado mtoto mdogo sana yule unayepigana naye vita yani. Lakini pia vile vile yule kijana naye ana haki yake ya msingi. Ana haki ya msingi ya kupenda anachopenda ujue. Ana haki ya msingi ya kuchagua dini au kabila. Hata dini pia vile. Sasa mama Chiku, vipi unapigana na mtu ambaye bado mdogo?
Na wewe hayakuhusu, fata kilichokuleta.
Kwa mimi hayanihusu.
Ndio.
Sawa. Basi naomba unisikilize. Mimi mwenyekiti bwana na mamlaka. Mamlaka yangu nilokuwa nayo ninaweza kumtolea mtu dhamana yoyote kwenye ofisi yangu. Sasa mimi kilichonileta upendo tu, kilichonileta amani tu, ni kuombe mama Chiku ukawatolee dhamana wale watoto, kwa sababu ndio wewe ndio uliofanya ile, ukawape dhamana. Sawa bwana?
Potelea mbali.
Yamekuwa hayo tena. Huu utoto huyu mama anaileta hapa ujue.
Ah, shemeji, mambo.
Safi, karibu.
Asante, mkiwa nimemkuta.
Hayupo.
Nilijua tu kama tukuwepo, maana mkeo kwa kuchezea virungu yuko vizuri.
Unamaanisha nini kuzungumza?
Nimekuletea umbea babu, ulikuwa hujui hilo? Mtu anakunyima chakula baba, na sio maneno. Mtaa mzima wote unajua, mimi nisijue nimekuwa nani. Ingalikuwa hata mtoto mdogo anajua mkeo anatembea na dalali. Na kipindi chote ulichokuwepo huko mahabusu alikuwa anachezea rungu la dalali kama mgambo wa jiji. Upo unalo
Umemaliza?
Utajua mwenyewe na nishakupa umbea na kila kitu.
Za saizi mume wangu. Nakusalimia za saizi. Jamani, sinaongea na wewe.
Sitaki kusikia kelele zako.
Samahani, leo nimechelewa kurudi. Mama alikuwa anaumwa na dau hakuwepo nyumbani leo. Ndio maana nikachelewa kurudi. Jamani, sinaongea na wewe.
Sitaki kupata homa kwa sababu ya vituko vyako. Wacha nikukumbushe kitu kimoja. Hii ngoma unaoicheza, cheza huku kuliangalia jua, kwa maana kwenu ni mbali. Nikifa ujue kiongozi anahusika, kwa maana wapangaji hawezi kumpangia kodi mwenye nyumba ya kulipa. Karibu chakula mke wangu.
Hivi mnajua hapa duniani kuna wanaume wamekuja kusindikiza wanaume wengine, lakini wao ni kama wanawake, ila kinachowapo tofauti na wanawake ni jinsia tu na sio kitu kingine.
Bwana Togoso, unakufuru Mungu. Chochote unachokiona hapa duniani Mungu hajakiumba kimakosa. Wewe kwanza una maana gani kusema hivyo?
Unajua mwanaume anayekosa maamuzi ndani ya nyumba ni sasa na mwanamke aliyeolewa.
Aha, sasa hapo nimepata maana na nimeelewa kwa nini unatoa mifano. Kwa hiyo unamaanisha kwamba Ngosha hana maamuzi kwa mke wake.
Swadakta! Yaani hapo umenielewa.
Za saizi jamani.
Salama.
Karibu. Unaingia kama afisa bosi.
Ngosha, kwa nini unakosa maamuzi sahihi juu ya mkeo? Eh? Na kwa ukimya huo unadhihirisha udhaifu uliokuwa nao kwa mkeo. Walai na pia mama yangu hata kwenye mechi za nyumbani akikosekana mfungaji bora huo unakosa namba.
Mimi wacheni niwaambie kitu kimoja. Kwenye haya maisha ya ndoa,
Ndoa zilikuwa zamani. Siku hizi kila mtu anaingia kwenye ndoa anafuata maslahi yake binafsi tu.
Aswa?
Mimi nikuulize swali wewe. Haujawahi kuoa na hauna ndoto za kupata mke. Wewe unapata wapi akili ya kunishauri mimi nilioa?
Mimi naishi na mwanamke, nina uzoefu na wanawake.
Una uzoefu na wanawake na makahaba tu na sio ndoa.
Sawa, lakini ulichonizidi wewe ni ubani tu na kule kupiga goti. Lakini sio kama eti wewe mimi sijawahi kuishi na wanawake. Mimi wanawake nina uzoefu nao.
Maneno ya mkosaji hayo.
Leo hey.
Tobi.
Elela.
Lisemwalo lipo.
Mi simo bwana.
Asubuhi asubuhi kumekocha.
Mi simo, mtajua wenyewe.
Unakimbilia? Unakimbilia? Fungua mlango nakwambia. Fungua mlango kama kweli.
Muone kwanza una mdomo mrefu kaa chuchunge.
Nimesema fungua mlango. Kama kweli ni mwanamke unayejiamini unaivaa kufuli. Fungua mlango nikuonyeshe jinsi ya kulivua kufuli, mpuuzi mkubwa wewe.
Yaani kana mdomo mrefu, si utoke kama ulivyojua kuongea. Unakimbia nini? Toka tukuonyeshe. Hivi Dau, si tunaweza kuvunja hela tunazo, nguvu tunazo, tuvunje. Kama kweli mwanamke, si utoke humu ndani.
Wewe. Wewe.
We, avunje mtu mlango hapo nione. Kama sijamtia mtu kifuti mimi. Sasa mimi nasemaje? Kama kuna mtu ana nguvu kama ugali wa dona, au kama kuna mtu ana pesa kushinda Bill Gates, avunje geti mimi nione hapa.
Koma. Tena ukome kabisa. Mtu mwenyewe alipo mfupi. Hata magotini ufike. Na hata nikisema nikuweke makopani bado unanipolepweta. Isitoshe hata kadi yako kliniki ninayo. Haya, niambie kifuko gabo kama utanieleza kitu gani? Mtoe upanya yako mundani. Tutamuonyesha shughuli mbele yako utaiona.
Mtizame.
Shenzi.
Hatuna shida na wewe baba. Na wewe kurumbembe wako.
Tumemfuata wewe, tutakufuata wewe. Sawa, kama namfundisha mke wako umbea, mtoe.
Tena umtoe humo ndani. Mtoe na mdomo wake mrefu kaa tuchunge tumuonyeshe. Mtizame kwanza. Nyo.
Mtu mfupi ni mtu special wewe. Unajua mtu akiwa mnene anaweza akakonda. Mtu akikonda anaweza akanenepa. Lakini mtu akiwa mfupi imekwisha hiyo. Umesikia bwana? Ngoja niwape faida za mtu mfupi sasa. Faida ya kwanza, anaweza akaokota jiwe. Faida ya pili, anaweza akaokota hela. Lakini faida ya tatu, anaweza kukatiza na kupenya penya kwenye watu wengi asionekane. Umesikia bwana?
Hatuna shida na wewe.
Hasara zake
Sasa kabla sijanywa sumu nikafia hapo mlangoni mkapata kesi ya jinai, muondoke, muondoke.
makubwa. Hey.
Watu wakubwa na mambo.
Mbona arefuki huyu?
Kwa kweli.
Utaishia hivyo hivyo.
Nimesema ondokeni.
Hatuondoki mpaka huyu mtwini wako uliomficha ndani umtoe. Maana huyu mke wake umbea, mtoe humu ndani.
Mtoe kumbembe wako. Ana mdomo mrefu kaa chuchunge.
Nimesema ondokeni.
Hatuondoki.
Hatuondoki.
Mwe bayaya mwe. Amuondoke. Karibuni wageni wangu.
Unaona penzi lake?
Karibuni. Karibuni.
Nena mume kwenda kusema mme wa mwajabu.